Hii ndo MEMKWA.
Kweli nimeamini, mshika mawili moja humponyoka. Mi ni mjinga namba moja katika kundi la wajinga. Nimewezaje kuchanganya mapenzi na shule? Ndoto zangu zinafifia. Daraja pekee la mafanikio yangu ni elimu. Nitaweka wapi sura yangu? Wazazi wangu, wanafunzi wenzangu, walimu wanaonipenda, pia na jamii inayonizunguka. Acha nimwage mboga, maana ugali umeshamwagika. Jawabu la mtihani wa hisabati si sawa na jawabu la mtihani wa maisha. Jibu nimeshapata.
Leo tumeweza kujua kuna nomino, kuna kielezi, bwana, kuna kitenzi, kuna kiwakilishi, kihisishi na kivumishi. Mfano, leo tumeweza kujua hii sentensi hapa, Mama Isa kaenda dukani kununua nini? Bidhaa. Kuna aina ngapi za maneno?
Hey, nikakanyaga darasani nikiwa na umri mkubwa, kushoto bibi wa miaka 60, kulia babu wa miaka 50, lakini kumbe hata huku si salama mia mia. Mwalimu wetu Kaseja, macho yake kwa wanawake, huku shule na mapenzi yanakutana darasani. Ona na yenye mkobo anapendaga kugombaniaga huko hapa, wizi ndo sise, umbea umetawala shule.
Kwenye nchi yetu ni siasa za ujamaa.
Hii ndo MEMKWA, Hii ndo MEMKWA.
Siasa ya ujamaa ni mfumo wa siasa za serikali ilikuwa inazingatia kwamba hapo watapelekewa mbolea, lakini ukiachana na masuala ya kilimo, kuna huduma za kiubinadamu. Serikali itakita pale kizahanati, lakini wataweka pale shule, lakini pia miundo, vitu vya muhimu kama umeme, maji, vitu ambavyo vinawasaidia wale Watanzania waliokusanywa pale kwenye vijiji vya ujamaa. Hizo ni siasa za ujamaa na kujitegemea.
Kutuelekeza ama kutujibu hili swali. Nini maana ya hapo? Nini maana ya
Kuna yeyote anayeweza kujibu hili swali?
Kununua imesimama kama nini?
Kitenzi.
Kitenzi na kivumishi. Kumbe
Dakika 6 nyingine kama hizi.
Serikali ilikuwa inazingatia kwamba imekusanya Watanzania kwenye eneo ambalo wanahitaji kilimo, wanapelekewa matrekta, watapelekewa mbegu, watapelekewa mbolea.
Hii ndo MEMKWA.
Karibu mume wangu.
Asante. Sasa hizi endeleaje hapo?
Salama. Jambo, karibu. Za kazi.
Safi za hapa.
Salama za mizunguko.
Safi, naendeleaje?
Nashukuru, alhamdulillah.
Mshinda salama.
Nashukuru. Sijui wewe tupo kutoka.
Uchovu tu.
Bora pale kunje kunje hivi vinguo. Sasa hapa bwana. Hapa kuna barua hii imetoka kazini kwenu kule ulipokuwa unafanyia kazi. Jaribu kuisoma soma hapa kuipitia pitia. Wanasema mafao yashatoka.
Kweli?
Uniamini sasa?
Leta niangalie.
Sasa mimi ninachokuambia uniamini au?
Ndio naipitia sijui. Kweli bwana.
Nimekwambia mimi wewe uniamini.
Kweli bwana, siku hizi unajua kusoma mke wangu. I see.
Hivi mfano ndio ungekuwa barua sasa imeletwa.
Eh?
Umemtolea mtu posa ndio majibu hapa anarudi. Alafu mimi sijui kusoma sijui chochote.
Ningeumbuka leo. Yaani ningeumbuka wewe.
Nikikwambia nataka kwenda shule, shida unanitolea maneno. Umeona faida ya kusoma mume wangu?
Kweli. Yaani hapo ndo naona umuhimu wake. Unajua nilikuwa nakukosea bure tu mke wangu. Yaani nilikuwa nakukosea kabisa. Eh? Yaani nastahili nikuombe samahani kabisa.
Hamna, hata usijali mume wangu.
Kweli.
Usijali hata kidogo.
Umenisamehe.
Yaani ondoa wasi.
Kweli. Sasa mimi nakuhakikishia nikienda kuchukua hizi pesa, mimi nakuendeleza wewe kielimu. Yaani mpaka ufike chuo kikuu na uzee wako.
Namshukuru Mungu alhamdulillah kwa kunipa mume muelewa.
Hivi una akili kweli wewe? Ni kitu gani hiki ambacho unataka kukifanya? Binti mdogo kama wewe, una matatizo gani ambayo yanakusibu mpaka unataka uchukue uamuzi huu? Naomba uniambie, usinifiche chochote. Mimi ni msichana mwenzio na nipo tayari kukusaidia kwa lolote lile.
Bora ungeniacha nijiue.
Unamaanisha nini? Yaani bora nikuache ufe kwa kitu gani kikubwa ambacho kinachokusibu mpaka unaongea maneno hayo? Hapana, siwezi kuruhusu kuona tukio hili linatokea mbele ya macho yangu. Itakuwa kuna tatizo na siwezi kuruhusu kuona hili jambo linatokea mbele ya macho yangu. Na kuahidi nitakusaidia. Naomba uniambie, nipo tayari kusaidia kwa chochote kile.
Sikiliza.
Dada, mimi nina mimba.
Kuwa na mimba mdogo wangu ndio kinakufanya uweze kutoa uhai wako? Hivi ushawahi kujiuliza ni wangapi ambao wanabeba ujauzito na kawalea mimba yao na wakajifungua baadaye wakaendeleza maisha yao vizuri tu? Ila inanistaajabisha kukuona msichana mdogo kama wewe unataka kufanya hiki ambacho unataka kukifanya.
Hapana dada, bora nife mimi kuliko kumweka matatani yule alonitia mimba.
Kwa hiyo upo tayari kutoa uhai wako na kulinda uhai wa mtu mwingine? Hapana, haiwezekani, na sipo tayari kushuhudia hili jambo.
Karibu mwalimu, karibu.
Asante mama. Asante. Mama. Za nyumbani?
Salama tu, karibu mwalimu.
Asante, nakuona.
Nipo napambana tu.
Ehe, watoto hawajambo?
Sisi wazima wote.
Yaani katika siku nimefurahi. Leo nimefurahi sana.
Napambana.
Yaani nimefurahi sana, nimefurahi sana kukuona unajisomea.
Yaani napambana mwalimu.
Ndio vizuri. Hem nione. Wow, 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 wow. Yaani umefanya vizuri.
Eti mwalimu.
Hakuna hata swali ulilokosea.
Yaani nashukuru mwalimu. Nikisikia hivyo nafarijika, napata nguvu maradufu yani.
Umeona sasa faida ya kukaa darasani na kumsikiliza mwalimu anachokifundisha. Umekiona eh?
Yaani mwalimu, mimi nikushukuru, umenipambania. Yaani nilikuwa mpaka nilikuwa nachoka na naona, lakini umenipambania leo hii hadi natamani siku za shule zisikatishwe.
Ila kitu kingine ambacho ninaweza nikakuelewesha eh? Umeona hivi ulivyokuwa unafanya? Zipo njia nyingi sana za kuweza kufanya na ukapata majibu ya haya.
Ndio
Sio lazima ufanye kama hivi. Unaweza hata ukatumia njia hii hapa hii. Umeona eh? Na jibu likaja mule mule.
Sawa kabisa mwalimu.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana ukiamua kutia juhudi, nia, hakuna kinachoshindikana.
Nitapambania. Yaani mwalimu, natamani mimi hivi kweli siku yake ndo atakuwa ni.
Mimi bwana sio mkali sana.
Wacha niende zangu nikaendelee na majukumu yangu. Tutaonana shuleni.
Haya, asante mwalimu.
Haya.
Haya. Karibu mwalimu, ningekutoa lakini
Au usijali bwana, tutaonana shule.
Haya haya.
Sasa naomba unisubiri. Sasa mama na kaka wamelala, naomba twende kimya kimya, sitaki mtoto ajue.
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma. Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba. Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena. Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena.